Wametoka kwenye vazi la utukufu, wamehamia kwenye ngozi. Mimi nimekutana na vijana ambao wamewaasi wazazi wao, alafu wanaishi kwenye viwango ambavyo si viwango vya familia yao kabisa kabisa. Nimekutana nao katika maisha ya huduma, vijana ambao wameasi mzazi, ameacha maelekezo ya mzazi, ameacha maelekezo yote, alafu anaishi chini ya kiwango. Niliwaambia vijana hapa kwenye ibada zile za vijana, na Bwana akinipa neema tena nitawakumbusha tena. Niliwaeleza hivi kwamba ukiishi chini ya kiwango cha wazazi wako, hujatumia vizuri fursa uliyopewa. Unapaswa uishi zaidi ya pale ambako wazazi wako wamefika. Ukiishi chini ya kiwango chao, hujatumia vizuri mtaji uliopewa kabisa. Ni mtu wa kuhurumiwa, ni mtu unayehuzunisha, ni mtu unayetengeneza hasara, kwa sababu kila investment ambayo Mungu ameiweka kwenye familia yenu, ameiweka kwa ajili ya vizazi ambavyo vinatakiwa vikue. Na ndio maana ukitazama kizazi cha Ibrahim, ukaenda kizazi cha Isaka, ukaenda kizazi cha Yakobo, kinakuwa, kinakuwa, hakipungui.